Kwa majina kwanza naitwa Dennis Wanjala, kijana kutoka kule Bungoma. Kitu ambao nataka kuambia wananchi na munisikize tafadhali. Saa hii maisha ya saa hii watu wanaharibu maisha yenyu ni watu wawili peke yake, Raila Odinga, William Ruto. Hao ndio wanaharibu maisha yenyu.
Hawa.
Na wananchi, wacha niwaambie, kuna mtu alipeleka Mbadi, kuna mtu alipeleka Mbadi kule Treasury, anaitwa Raila. Sasa Raila kuna mission ati atuletee finance bill ile ndio tuliandamana wananchi wakakufa, ati Raila Odinga ako na mpango akiwa na Mbadi na Raila Odinga ati warudishe.
Ongea kuhusu baba yako, sio Raila.
Mimi bwana, mimi nitasema ukweli. Wacha niwaambie wananchi, sababu Raila Odinga ndiye alipeana Mbadi huko, sisi tutasema hii mission yote ni ya serikali ya watu wawili, na hiyo serikali inaendeshwa na jamaa wawili, Raila Odinga, William Ruto. Na wanasema ati sasa raundi hii ile mkate wewe unanunua, wanaenda kuongeza ushuru ati ile mkate.
Mr. Speaker, mimi si ati kwa ubaya, si ati natetea Raila manini. Mr. Speaker, kuna vitu zingine saa zingine tukua tumekomaa tu. Deno kila mara yeye akikuja tu Raila kila mara tu akikuja story yake tu na Raila, Raila kila mara Raila Raila. Hawezi ongea kitu kingine. Hawezi ongea kitu kingine. Kila basi Raila. Hata ufala bwana. Hiyo umetuambia
Sawa, wacha nimekusikia Omoshi.
Bwana kuongea kila mara tu anakuanga tu story ya Raila.
Sasa wacha niwaambie wananchi, wananchi nyamazeni, wacha nyamazeni.
Ama Raila ni rika yako. Bana ngine sasa ya Raila mracho.
Hii serikali ODM iko ndani. Hii serikali, wacha niwaambie wananchi, saa ingine ukweli unauma, lakini hii serikali ODM iko ndani, na ODM iko na wale
Raila ni mama yako. Inauma mama yako.
Wewe angalia microphone bwana.
ambao Mheshimiwa Raila Odinga alituambia mzuri sana, amepeana wale substitute wa kusaidia William Samoei Ruto.
Alisema wapi? Alisema wapi? Aliongea wapi?
Sasa acha niwaambie wananchi,
Bana ngani ngine cha Raila.
Mbadi, mimi naongea kuhusu ushuru wa Kenya,
Bana cha bana pile pile kubwa bana Raila.
naongea ushuru wa Kenya. Usijibu Raila. Wananchi, nyamazeni.
Pile pile kubwa bana pile pile kubwa bana Raila.
Mimi siongei kuhusu Raila, mimi naongea kuhusu Mbadi.
Kila siku tu hiyo ndio inakuwa nini yako.
Mimi naongea kuhusu Mbadi. Omoshi ni nini nakusumbua? Mimi naongea kuhusu Mbadi.
Bana unajua unakuwa na utoto mingi sana.
Unajua wananchi, unajua Mheshimiwa Mbadi
Na ni kila bana ngani
Omoshi, lakini wewe umeongea, mimi sijaongea.
unajua wewe ubaya yako we kila siku ukianza kuongea ni unaanza tu na Raila.
Sawa, nimeachana na Raila basi.
Ongea kwa mama yako au bibi yako.
Sawa, nimeachana na Raila. Sasa wananchi, wacha ni wewe tulia Omoshi.
Yaani kama na pile pile Raila. Meno yako ndio itaenda sasa.
Wacha niwaambie wananchi.
Bana ngani pile pile kama na Raila Raila.
Omoshi, Omoshi, wacha niongee.
Mimi usiniite nakupiga ngumi mimi wewe.
Sasa ni nini? Sasa utanipiga juu ya nini?
Ita Raila tena hapo.
Mimi wacha niwaambie wananchi.
Ita nikupige ngumi.
Mimi nitawaambia tu ukweli.
Ita nikupige ngumi.
Kama kama unanipiga nipige tu.
Ita Raila sasa ita. Ita Raila tena.
Mimi nitawaambia ukweli.
Wewe unapinga Raila hapa.
Omoshi, unajua wewe wacha kukuja hapa kupiga uongo.
Wewe unapinga Raila hapa. Unapinga Raila hapa. Peleka ngekenge yako huko. Peleka ngekenge yako huko.
Mimi naongea kuhusu,
Unajua Raila ameteseka aje? Raila ameteseka aje? Raila ameteseka aje?
naongea kuhusu
Miaka 8 Raila akiwa ndani. Raila ameteseka aje?
sawa,
Wewe. Unacheka na nani?
Omoshi, wache niongee.
Unapinga
Hata sijaongea, Mr. Speaker.
Kuja kukusalimia.
Stop abusive language.
Jaribu ita Raila tena hapo hii microphone.
Confine yourself within the matter.
Haya, sawa Moshi, tukae kando basi tuongee.
Yeah, ita.
Haya. Sasa wananchi, ukweli unauma, lakini wacha tuendelee kuongea.
Bado unaendelea.
Mbadi, wewe nyamaza niongee.
Bado unaendelea.
Mbadi amesema, wewe Mbadi amesema ati bado anakuja kuongeza ushuru. Na wacha niwaambie wananchi, niliwaambia wale watu wamesema ati wataongeza mkate ushuru, wamesema wanaenda kuongezea maziwa, wamesema pia bado wanaenda kuongezea always. Mimi nataka kuambia wananchi ukweli, Mbadi ambaye anafanya kazi kwa Treasury, mwenye alimpeleka hapo ni Raila Amolo Odinga, hakuna mtu mwingine.
Sema si
Mbadi anafanya kazi kwa niaba ya Raila, na mimi nitaambia wananchi ukweli. Hii serikali ya saa hii yenye inaongozwa na jamaa wawili ambao wanataka kutuletea ushuru ambayo itatuumiza sisi kama wananchi. Juzi wananchi walikufa pale parliament. Raila Odinga akaingia akapata yake.
sema baba.
Saa hii wanataka kuturudishia tena the same bill yenye wananchi walikufa. My friend, enough is enough. Mimi nataka kuambia Mheshimiwa William Samoei Ruto na ndugu yake mkubwa Raila Odinga, mkileta hiyo bili yenu,
Wewe unataka tuchague nani next? Unataka tuchague nani? Ah, unataka tuchague nani? Kama kuna Ruto, kama kuna Raila, unataka kuchagua nani?
bwana, hamtaniuzia uoga.
Peleka huko wewe.
Utahusiwa wewe, nani usiusiwe uoga.
Nyinyi wote tunaishi hapa Soweto, hata ukinipiga utaenda Karen, bado utabaki na mimi hapa, hauna kitu kama mimi.
Unatusi baba.
Sasa acha nimalizie kusema hivi bwana, wananisumbua hata siongei bwana. Acha niwaambie wananchi, hii nchi imekulwa ya kutosha.
Lakini pia I respect Raila Amolo Odinga.
Saa hii ukienda hospitali hakuna dawa.
Na utafuta pale kupitia leo.
40 bilioni yenye ilichukuliwa China na ndugu yake wakakula.
Ukitoka hapa, hakuna pale utapitia leo saa hii.
Ati saa hii wanataka kutuletea tena finance bill yao watu wawili, ati Raila Odinga na William Ruto wanatuletea finance bill tena yenye tulikataa.
Tumekupangia. Umetusi baba.
My friend, enough is enough. Na sisi kama wananchi tunaenda kuungana kuhakikisha kuwa hiyo finance bill haipiti tena.
Atafuta pale pa kupitia saa hii.
Asanteni sana wananchi.
Order, order member. Order member.
Omoshi, wacha kukasirika.
Kwenda huko kabisa. Unatusi baba hapa. Hata una hata adabu.